Hiki ni kijiji cha Nalingu kilichopo kata ya Nalingu mkoani Mtwara kusini mwa Tanzania. Kijiji hiki kina wakazi zaidi ya 1500 ambapo shughuli zao kubwa ni kilimo na uvuvi. Pamoja na mambo mengine, wakazi hao wanalalamikia changamoto ya matukio ya kung'atwa na nyoka wenye sumu kali wanaowaita kwa jina la asili ya jamii hiyo na chungo, lakini hufahamika zaidi kama nyoka jangwa, koboko au black mamba.
Na hawa nyoka sifa yao kwanza huwa ni warefu, wembamba, na kisha huwa ni wa rangi nyeusi ambayo inakwenda nyakati zingine ikawa kana kwamba rangi ya tope, na ni nyoka mwenye sumu kali mno.
Kulingana na mwenyekiti wa kijiji hiki, anaeleza kuwa zaidi ya watu 50 ambao walikuwa wakazi wa eneo hilo wamefariki dunia katika matukio tofauti ya kushambuliwa na nyoka, huku familia nyingi zikiwa wahanga.
Malalamiko yapo mengi sana, wanakuja kulalamika kutokana na sababu za nyoka, na wanaweza kutoa kilio sana kulingana na sisi tunapeleka katika serikali kuu, lakini yenyewe bado haijatufanyia msaada wowote.
Kwa sababu kuna jamaa yangu juzi juzi tu amekufa kwa tatizo la nyoka. Aliamka asubuhi akaenda pwani kuchokoa, anarudi anaenda nyumbani kwake, akafika njiani hapo akawa na shida ya maembe, anaenda kunani kuokota embe, akapigwa na nyoka.
Kilio cha wenyeji wa Nalingu na maeneo jirani na hapo kinasalia katika upatikanaji wa huduma na dawa zitakazosaidia kupunguza athari za kusambaa kwa sumu mwilini.
Akishang'atwa mtu anapelekwa zahanati, na mwisho wa siku akishapelekwa zahanati anaambiwa aende hospitali ya rufaa ya Ligula, na mpaka kutoka Nalingu kwenda Mtwara, kwa maana ya Mtwara mjini, ni zaidi ya kilomita 17,
Mitikisiko ya kwenye pikipiki mpaka kufika mjini, ile sumu inazidi kupanda kwenye moyo mpaka ukifika kule unafika patupu, unapoteza maisha. Kwa hiyo tunachoomba sisi serikali tutazame kwa jicho la tatu ili hizo dawa ziletwe.
Hata hivyo, baadhi yao wanalazimika kujitibu kwa njia za asili.
kwa sababu hamna dawa. Ikaa inalazimika mtu, yani watu wawe wanatembea na kisu, kwa maana ya kwamba akikung'ata basi unashika pale alipong'ata, unakata nyama, unatupa ile nyama, unabaki na kidonda. Baada ya kujitokeza dawa hiyo, kuna baadhi walifanikiwa kupona kupitia dawa hiyo, lakini kuna baadhi walifanya hiyo dawa lakini pia waliweza kufariki.
Matukio ya mwendelezo wa kung'atwa na nyoka kwa wakazi hao yanatajwa kupelekea kuathiri shughuli za uzalishaji kwa kuogofya usalama wao.
Kama unapita kwenda pwani, unakutana naye anakutandika, hapo kesho ni kukuweka kwenye sanda. Huku ukienda shambani, labda unakutana na yeye anakutandika, kesho tayari umemfunga mtu mfungo wa pipi.
DW imezungumza na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara ili kufahamu jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha wananchi wanapata matibabu karibu.
Kutokana na kesi kuonekana nyingi kuna hayo maeneo, tuliagiza dawa, lakini changamoto inakuja ni bei ya dawa ya ile antivenom. Bei imekuwa kubwa sana, kwa sababu kwenye vituo vyetu tutatoa zile antivenom kwa shilingi 210,000.
Hata hivyo, daktari anatahadharisha umma pindi zinapotokea ajali za kung'atwa na nyoka.
Kukata eneo aliyong'atwa na nyoka anatakiwa aepuke. Kufunga mguu anatakiwa aepuke.
Kando na kijiji cha Nalingu kuwa na matukio mengi ya ajali za nyoka, maeneo mengine yanayotajwa kuwepo na matukio hayo katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara ni kijiji cha Mnete, Mkubiru, Mnazi, Maurunga, Ziwani na kadhalika, ambapo tangu mwezi Januari hadi Septemba mwaka huu matukio 15 ya nyoka yameripotiwa kwa nyakati tofauti.